Naam, kamishna msaidizi wa jeshi la polisi ambaye pia ni mnadhimu wa kikosi cha usalama barabarani Tanzania ameendelea kukiongoza kikosi cha askari wa usalama barabarani mkoa wa Tanga kufanya ukaguzi wa uhakiki wa leseni za madereva wa mabasi mwendo kasi pamoja na kutoa elimu kwa abiria, ambapo zoezi hilo limefanyika katika stendi mpya ya mabasi ya John Kijazi iliyopo hapa halmashauri ya Korogwe mjini mkoani Tanga. Akizungumza na madereva na makondakta katika operesheni hiyo, kamishna msaidizi wa jeshi la polisi na mnadhimu wa kikosi cha usalama barabarani Tanzania Pili Simon Misungwi ameendelea kuwasihi madereva kuwa makini pindi wanapoendesha mabasi ya abiria ili kuepuka kuwa sehemu ya kuleta huzuni kwa jamii, huku akiongeza kuwa kale kamsemo kalikozoeleka ya kwamba ni mazoea kila mwisho wa mwaka kunakuwa na ajali nyingi hakana tija, na kwamba mwisho wa mwaka bila ajali inawezekana.
Zile spidi zisizokuwa na tija, unakimbia. Kuna madereva tunaambiwa huwa wanabeti, wapo, si ndio? Wale wazee wa kubeti. Jamani, tunapoelekea mwisho wa mwaka, tunapoelekea sikukuu hizi za mwisho wa mwaka, tunaomba mtuache tusherekee tukiwa salama. Hatupendi kusherekea baadhi yetu wakiwa kwenye hali ya huzuni na majonzi. Tunaelewana eh? Tusisababishe majonzi kwenye jamii kwa Watanzania wenzetu. Hakuna mtu anayefiwa, hakuna mtu ambaye ndugu yake anaumia halafu akabaki akiwa na tabasamu. Tunaelewana? Kwa hiyo madereva wetu tunawahimiza na tunawaomba tusiwe chanzo cha huzuni na majonzi kwenye jamii. Tumeelewana? Madereva mpo? Mpo? Leo tunakubaliana hapa kwamba ninyi hamtakuwa chanzo cha huzuni na majonzi kwenye nini? Kwenye nini? Mmenielewa? Wangapi wamenielewa? Asante sana.
Mwaka huu Tanga tutakuwa hatuna ajali kabisa.
Ninaamini kale kausemi tuliko kazoea ambako ni kahovyo kakusema mwisho wa mwaka ajali zinaongezeka, tukabatilishe kuanzia sasa. Tuseme mwisho wa mwaka hakuna, tunasherekea tukiwa sikukuu zinapita tukiwa tunaendelea kutabasamu, si ndio jamani? Tumeelewana? Hakuna mtu anayependa kufiwa, hakuna mtu anayependa kuona ndugu yake akiwa amelemaa, lakini hakuna mtu anayependa kuuguza. Kuuguza ni gharama, lakini tujitafakarishe. Dereva unayeendesha pasipo kuzingatia sheria, umewaachia nini familia yako?
Kwa upande wake, mkuu wa usalama barabarani mkoa wa Tanga Wile Joash Mwamasika amesema operesheni hiyo ni endelevu ili kuhakikisha barabara zote zinazozunguka maeneo ya mkoa wa Tanga zinakuwa salama, hasa kipindi hichi cha msimu wa sikukuu.
Operation hii ni endelevu kwa maana tuko kwenye kipindi cha mwisho wa mwaka, lakini na tunaelekea mwanzo wa mwaka, tunaumaliza mwaka sasa hivi, kwa kuhakikisha kwamba usalama katika eneo letu unatamalaki. Jana tulikuwa Manga mpakani na leo sasa hivi tuko hapa Korogwe na tunaendelea, tutafika mpaka Buiko, lakini ni kila siku tuko barabarani kuhakikisha tu kwamba watu wote wanaotumia barabara kutoka Dar es Salaam, Pwani, Tanga, Kilimanjaro, Arusha, wote wanapita katika maeneo yao wakiwa salama. Imeleta faida kwa sababu kwanza imeongeza uelewa, kwa sababu swala kubwa ni tunazungumzia elimu. Tunatoa elimu kwa abiria, tunatoa elimu kwa madereva, tunatoa elimu kwa makondakta, lakini pamoja na maafisa usafirishaji kwa maana maagent. Hii inaongeza uelewa mkubwa sana kwa sababu tumewatoa katika kile ambacho walikuwa wanafikiria kwamba labda kuzidisha abiria mwisho wa mwaka ni fashion. Sasa hivi tunasema kondakta, ukizidisha abiria utashuka na abiria wako uliowazidisha na utawapakia kwenye magari mengine. Hatutakuruhusu kuendelea na safari ukiwa umezidisha abiria. Tutashusha abiria, tutakupiga faini, lakini abiria hao utawarudishia nauli kwa kuwasafirisha, utawatafutia usafiri mwingine. Ajali za hii barabara ya kwetu ya Tanga zimepungua kwa kiwango kikubwa. Nafikiri wananchi ni mashahidi, wanaposema hivyo na maana wanaona kile ambacho tunachokifanya, kwa wanaona matokeo yake. Kwa hiyo ajali zimepungua kwa kiasi kikubwa, hasa katika barabara kuu. Tuomba Mungu kwamba tuendelee hivi hivi. Sisi hatuna uwezo, lakini tunamtanguliza Mungu kwenye usimamizi wetu pamoja na utendaji wetu wa kazi.
Nao madereva wa mabasi na maajenti wa usafirishaji wa abiria katika stendi hii ya John Kijazi wamewashukuru wakuu hao wa usalama barabarani, kwani wamekuwa wakiwatembelea na kufanya ukaguzi mara kwa mara, hali ambayo imepunguza ajali kwa kiasi kikubwa.
Kwa jina langu naitwa Athmani Shabani Mzava, ni dereva wa kampuni wa BM Coach. Tumeufurahia kwa sababu umekuwa ni kumbusho kwetu. Kama alivyosema kiongozi, amesema neno moja zuri ambalo tumelifurahia pia zaidi, kusema kwamba Kuondoa ile tabia ya kufikiri kwamba mwezi wa 12 ni mwezi wa ajali isiwe ni sababu. Katuhamasisha jinsi gani ya kuweza kutengeneza usalama. Maoni yangu ni kusema kwamba ni kuwa makini kwa kipindi hichi hapa, na pia wasifikirie hilo ambalo alilotamka kiongozi kwamba mwezi wa 12 ni mwezi wa ajali.
Kwa majina naitwa Kimaya Mohamed Rashidi, ni mwenyekiti wa chama cha usafirishaji abiria na mizigo Korogwe. Tunamshukuru mama kwanza amekuja kututembelea na kutukumbusha majukumu ya watu wote, sababu jukumu la usalama barabarani la kwetu sisi sote. Na pia tumpongeze sana afande RTO kwa sababu wanatutembelea sisi kama wasafirishaji kila siku. Yaani achoki, akai ofisini. Ukimkosa hapa unamkosa Segera, unamkuta Mkata, yeye yuko kazini. Sisi tumpe hongera sana na tunamwambia aendelee. DTO naye tuko naye kila siku, hata ukimwamsha saa 6 usiku tuko naye bwana Nyangaza Shangama. Kwa hiyo sisi tunawashukuru jeshi la polisi kwa sababu wako pamoja na sisi, wanatukumbusha majukumu yetu kila siku.
Kwanza nitoe pongezi na shukrani kwa vyombo vya usalama barabarani, wanatujali sana, ikiwemo askari wetu hapa Korogwe na ikiwemo DT wetu Korogwe hapa, muda wote tunamwamsha kama kuna shida za usafiri, labda kwa gari imeharibika, atupa msaada kwa haraka. Na vile vile leo tuna ugeni wa RTO na kamishina pia amekuja kutuongezea nguvu, yale waliyozungumza tutayatekeleza. Gari hatasimamisha, magari hatasimamisha abiria, si kwa wasafirishaji, gari itakuwa iko level city. Hatutakubali hicho, tutatoa ushirikiano. Ikiwezekana hata kwa sababu bahati nzuri stand yetu ina checkpoint humu ndani. Kama magari itakuwa imejaa, mimi nadhani sio kweli. Pale checkpoint abiria wote huwa wanashushwa.
Nikiripoti kutoka hapa stendi mpya mabasi ya John Kijazi iliyopo hapa halmashauri ya mji wa Korogwe mkoani Tanga, mimi ni Elisante Fungameza wa Amashi TV.